Unaweza ukawa unaishi maisha ya kishua alafu baadaye hayo maisha ya kishua ukayakosa tena, na akatokea mtu katika maisha yako ambaye hana mbele wala nyuma akakusaidia. Na hii ndio movie yetu ya leo, inamhusu mshikaji fulani ambaye nyumbani kwao alikuwa akishua sana, babake ana pesa kinoma noma na mamake ndio hivyo tena, lakini baadaye akaamua kumkataa na kumtupa huko, akaokotwa na binti fulani mrembo kweli kweli, lakini alikuwa na maisha ya chini. Basi mwanzo kabisa mwa movie yetu tunamuona mshikaji mmoja hivi anagonga mlango kwenye nyumba fulani hivi maeneo ya Ushuani. Mlango unafunguliwa na anaitwa Dickson. Wanasalimiana kwa furaha sana kabisa pale, wanapeana tano na kugonga vibega hivi. Jamaa anaingia ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba kunaonekana kuna bonge moja la party, yani mademu, washikaji kibao, watu wana vibe kweli kweli, wanacheza na kunywa. Yani Dickson amealika watu kupati. Jamaa anaonekana ni mtoto wa kishua sana kwao. So ana pesa kweli kweli. Na anapenda sana starehe. Pembeni yao hao watu wanacheza mziki na kunywa, lakini inaonekana pia Dickson na wenzake kadhaa wanacheza kamari. Dickson anamwambia wenzake kwamba wakishinda kwenye game la karata basi ataachia saa yake ambayo ilikuwa ni saa ya gharama kweli kweli. Wenzake walifurahi sana kwa hilo na waliamini kwamba kwa dau hilo ambalo amelitaja mshikaji watatisha. Basi kwenye game la kamari lililowekezwa pale na Dickson, bwana akapoteza game. Ikabidi atoe saa aliyoweka kwa dau kubwa sana, ila jamaa akawa na roho inamuuma, akaachia saa yake ya gharama sana, akawa anawaambia washikaji, oya bana, kama vipi njoo turudie tena game. Basi wakati Dickson anaanza kufanya marudio ya game, mara dingi yake na mamake wanarudi nyumbani ghafla na kukuta kundi la watu lililoalikwa na Dickson pamoja na lile party ya kamari iliyokuwa ikiendelea. Dickson anashtuka sana na hakutarajia kabisa kwamba wazazi wake watarejea muda huo. Babake Dickson anamjia juu sana mwanawe kwa ujinga anaofanya kwenye nyumba. Da, anashangaa sana. Sasa anawatimua wale marafiki zake Dickson waliokuwemo ndani muda huo hapo, lakini mzee akiwa na mkewe anaonekana kwamba kalalamika sana kwa mambo anafanya kijana wake. Sasa tunaona huku sasa Dickson anaonekana yuko na rafiki zake maeneo ya chuoni, wanapiga story. Wanamuona msichana fulani hivi mrembo amekaa pale, yani peke yake. Huyu msichana unaweza kumuita Kimball. Sasa washikaji wa Dickson wanaanza kusema yule binti hanaga utani, yuko serious sana, hata ikitokea kwamba hakuna namna hata kukubali. Akabisha kweli kweli. Basi wenzake wakamchallenge Dickson, wakamwambia kwamba akajaribu kwamba binti akikataa kweli basi atawalipa pesa kama dau la ubishi kwake, yani unajua tena. Naomba basi Dickson alikubali, alienda kumjaribu na akamfuata binti yule pale na akamsalimia. Binti aliitikia, lakini anaonekana kwamba hataki kabisa story na akasepa zake. Dickson akawa amefeli tena challenge ambayo amepewa na rafiki yake. So kwa lile dau alilowekea na wenzake, basi akatoa kibunda tena cha pesa na kuwapa wenzake, maana alishindwa ile challenge waliompa rafiki zake. Dickson anaingia darasani, anatembea kibisho sana, mdomoni ana lollipop, miwani meusi, alafu kachelewa sana kipindi, maana lecture tayari alikuwa ashaanza kufundisha darasani. Lecture anapomuona Dickson anamwambia kuwa achague partner wake ambaye anafanya naye assignment. Dickson pia kwa haraka sana alimuona Kimball pale na alimchagua kuwa ndiye anaweza kuwa anafanya assignment partner wake. Kimball anaonekana kuwa kutokuwa na taka ile issue wewe kumchagua kwamba assignment partner wa Dickson. So anaomba lecturer achague mchaguzi mwingine tena, lakini Dickson anagoma, ila anaonekana kwamba lecturer hakuzingatia pingamizi la Kimball na akawacha wabakie kama assignment partner. Unaelewa ile? Noma sana. Baadaye sasa Kimball na Dickson wanapanga kuonana kesho yake ili waanze kufanya assignment waliopewa pamoja kama partner. Siku ya kufanya assignment ilipofika, Kimball aliwasili mahala ambapo walipanga wakutane na Dickson kuwa wataifanya assignment. Ila Dickson hakuonekana kabisa na alionekana amechelewa kweli kweli. Na Kimball hapendi watu wanaosiojali muda, anaamua tu kusepa zake. Kimball akiwa akashaondoka, anapigiwa simu na Dickson. Oya, vipi? Umefika wapi? Mbona kama nimefika hapo alipo taka tuonane lakini sijakuona. Kimball alimchana sana mwanangu, akamwambia mimi nimeondoka zangu maana nilikuwa nimechelewa sana, so nilipofika nikakuta wewe haupo. Nimeanza na ratiba nyingine, so mimi ni mtu ambaye najali sana muda, kwa hivyo itabidi wakutane tena siku nyingine. Sasa inaonekana mamake Dickson akimwamsha Dickson asubuhi kuwa amechelewa kuamka, anachelewa kwenda chuoni. Mamake analalama sana, yani wewe hadi umri huu yani ndo uwezi kabisa yani kudamka asubuhi na kufanya mambo yako muhimu mpaka uamshwe kweli.
Mbwa mzima wewe, na tena wewe ni mtu mzima kweli kweli. Basi Dickson ndio anaamka sasa. Dickson anaonekana pia yuko chuoni kwenye maabara huku akivalia miwani, na miwani hiyo si unajua tena ubisho ubisho, kama yuko klabu hivi, na wakati yuko maabara. Basi anaonekana pia akimsubiri Kimball, maana jana yake walipanga kuonekana hapo maabara. Kimball pia alikuwa hayupo humo na hakutokea kwenye hiyo issue. Dickson anatoka maabara na kuzunguka maeneo ya chuo, anamwona Kimball akiwa anaondoka. Anamuwahi ili kuongea naye. Oya, vipi? Mbona kama unazingua leo? Tulipanga tuonane maabara, ila pia hatujaonana. Au ndio ulisepa tena kisa nimechelewa? Kimball alionekana hataki kabisa mazungumzo na mtu. Basi ugomvi baina ya Kimball na Dickson ulifika kwa lecturer wao. Wakaonekana wako mbele ya lecture wanabishana. Dickson alilalamika sana kuwa kila mara wakipanga kukutana na Kimball ili kufanya assignment, Kimball pia huwa hatokei. Kimball naye akawa anamjibu Dickson kwamba we, nimekusubiria mara ngapi? Muda wote yani unafika kwa kuchelewa. Mtu gani wewe usiopenda kuwa na muda ambao unaeleweka na hauko serious kabisa na vitu vya msingi? Mimi niko serious sana na mambo ya msingi bana. Tukipanga jambo usipotokea mimi, usupotoka mimi uamuzi wangu huwa ni mmoja tu, kusepa, maana sina muda wa kupoteza na hiyo assignment nitaifanya mwenyewe. Muda wote wapo Madam Lecturer alikuwa akiwatazama tu kwa makini sana na kuona jinsi Kimball alivyokuwa akibibizana na kumtazama Dickson kuwa kwa hasira sana sana sana. Madam Lecturer akaanza kumsema Kimball, kwa nini unaongea kama kwamba hivi una chuki na Dickson? Yani unavyoongea tu, yani unaonekana kama unamchukia sana kijana wa watu. Inaonekana kabisa Dickson yeye yuko sawa, inaonekana wewe ndio hauko sawa, ndio unaifanya hii project isiwe inafanyika. Kimball alimwambia Madam Lecturer, mimi sina tatizo kabisa sana, tatizo ni huyu hapa Dickson mwenyewe. Yeye ni mtu ambaye pia hayuko makini sana, kila siku anasap, kila siku mara achelewe kukutana na wenzake kwa ajili ya kufanya assignment, yani ni uzembe tu sana. Maneno ya Kimball yalimchoma sana Dickson na akaamua kuondoka mahala hapo na kuacha Madam Lecturer na Kimball. Madam Lecturer alimwambia Kimball, ila hujafanya kitu kizuri sana. Unajiona bora sana Kimball kuliko wenzako. Umemkosea sana mwanafunzi mwenzio. Kama uko timamu basi utaenda kumwomba msamaha. Basi baadaye Kimball anamfuata Dickson na kumwomba msamaha, anamkuta kwenye gari lake, anaenda kugonga kwenye kioo. Dickson pia anashusha kioo. Dickson anamuuliza, "Hey, umefuata nini tena hapo?" Kimball anamjibu kuwa yuko hapo kumwomba msamaha. Dickson anajiona hataki ujinga kabisa toka kwa huyu mtu, anapandishia kioo cha gari yake. Sasa baada ya kupandisha kioo, Kimball anakuwa haondoki, bali anaendelea pia kugonga kioo cha gari. Dickson anaonekana sasa imekuwa ni buguza fulani hivi. Anafungua mlango wa gari na kutaka kumwakia. We, kwani una shida gani? Mbona kama unanisumbua? Kimball akaanza kujieleza. Nimekuja hapa kukuomba msamaha kwa maneno niliyokuwa nimeongelea pale. Tulikuwa na Lake. Dickson akamjibu, nafsi yako imekusuta kwa matendo na roho yako haiko sawa. Okay, Kimball alimjibu, sio hivyo bana, nafsi yangu inanisuta, ila wewe mwenyewe pia ujiangalie jinsi ambavyo hauko serious, mara masa, yani kila kitu unachukulia mzaa tu. Basi Dickson akaanza kumwagia shit Kimball, yani wewe unajikuta sana uko bora sana kuliko wenzako, kazi yako ni kukosoa tu watu, unadhani maisha hiyo ni mitihani tu hivyo, unajua kama unaweza ukawa unafaulu sana alafu pia mwisho wa siku mimi nikaja kukuajili tu wewe. Dickson aligeuka na kuelekea kwenye gari yake na kufungua mlango wake na kutoa kibunda cha hela na kuanza kumtupia Kimball. Wewe mnasoma kwa ajili ya nini? Sisi kwa ajili ya uje tu kuajiliwa upate hela, wakati sisi hela tunazo na hatujioni bora zaidi. Kimball akawa amesimama anamtazama tu afanye kitu. Dickson alipomaliza kuvuruga na vurugu zake pale, akaingia kwenye gari yake na kuwasha ili aondoke kidogo tu amkanyage Kimball. Aliondoka hapo kwa haraka haraka na kwa dharau. Sasa tunamwona Dickson akiwasili kwao na wazazi wake sebleni wanamsubiri. Alipoingia tu ndani, baba yake alisimama na kutaka kumwasha kofi, ila mama mtu alimzuia baba asimpige. Babake anaonekana kuwa kakasirika sana. Kumbe bwana alichukua gari yake baba yake kifahari sana na kwenda kuichezea kamari, gari ambayo baba yake alikuwa kapanga kumpelekea bibi yake kijijini. Sasa jamaa alikuwa kaipoteza gari kwa staili hiyo ya kamari. Basi baba alikuwa ni mtu wa hasira sana kumwambia Dickson kuanzia hapo yeye sio baba yake tena, yani kwamba aondoke kwenye nyumba yake na tena aache kila kitu ambacho pia baba alitumia kwa gharama zake. Basi Dickson asiyojua kuomba msamaha akavimba na akaanza kuvua kweli mabling bling na nguo alizovaa kama sehemu ya vitu ambavyo kweli baba yake alikuwa ametoa hela hiyo. Okay, mamake Dickson alionekana kama kujaribu kumzuia mume wake asimfukuze kijana wao Huyo. Dickson pia mwenyewe hata msamaha hakuomba, akasipa zake kweli, akawacha wazazi wake wako wenyewe sebleni. Mamake akawa pia anamuoji baba mtu kama alikuwa anaona kwamba uamuzi wake aliochukua ulikuwa ni sahihi sana kumfukuza mtoto wake. Okay, mzee akajibu hatuna mtoto sisi, yule ni jitu zima lenye makusudi ya kukera tu. Watoto wanaaminika, si watu wazima kweli. Tunamwona Dickson yuko nje kwao kweli, kaacha kila kitu ndani, kuanzia nguo, mabling bling yake hadi hela. Okay, tunaona hapa kaenda kuvaa nguo za kawaida kabisa, anaagana na mlinzi na anaomba mlinzi amtoe japo hela kidogo tu. Mlinzi anamtoa kweli vijihela fulani. Basi mwenyewe Dickson kaondoka kwao. Okay, basi Dickson tunamuona kwamba anakwenda kwa marafiki zake na anapofika nyumbani, anapofika anaomba wamsaidie fedha akalipe dereva usafiri aliyomleta. Yaani alikuwa ashafika hapo ule usafiri kama Uber hivi ama Bolt. Wakati hakuwa na hela ya kulipa usafiri huo. Basi baada ya kulipa akarudi kwa washikaji zake baada ya kumwambia situation yake, akawaambia kuwa anaomba hifadhi ili apate mahala tu pa kukaa. Mara wenzake wakamwambia, da, kusema ukweli tungekusaidia ila wenzako tunaishi getoni na tuko zaidi ya wanne hivi, alafu chumba ni kimoja tu, hivyo tunashindwa kuwa na namna ya kukusaidia. Dickson akawa amewambia pia, yani hata kama atahitaji kuwalipa, yeye yuko tayari kuwalipa. Rafiki zake wakamwambia kuwa shida wala sio hela, shida ni kwamba hakuna nafasi yoyote Dickson pia ya kukaa hapo. Tunamwona Dickson pia anamfuata Kimball, anamkimbilia na kuanza kumwambia, sikia, naomba msaada wako, naomba nipatie hifadhi ya kukaa hapo japo hata kwa siku mbili hivi. Kimball anashangaa, he, unaongea nini kweli au kuna mtu mwingine hivi? Unamwombaje msaada? Kimball anashangaa sana, he, hivi unaongea na mimi kweli? Kuna mtu au mtu mwingine? Hivi unamwombaje msaada? Yani unamwomba msaada kivipi? Yani wewe si una maisha mazuri wewe, una gari, fedha, unaishi ushuani, inakuwaje sasa unakuja kuomba msaada kwangu mimi? Baadaye Kimball akiwa amemaliza kusoma darasani anataka kuondoka, anamkuta Dickson pia amelala, akamwamsha. Hivi Dickson, ulichoniambia kuwa unatafuta mahala pa kukaa ulikuwa serious ama ulikuwa unanizingua? Dickson akamjibu, serious, mimi natafuta sehemu ya kwenda kulala, sina pa kwenda basi. Bana Kimball pia akamwambia okay, basi twenzetu. Dickson pia akawa haamini kabisa. Kimball akamwambia hebu twenzetu, kabla sijabadilisha mawazo. Basi wakaondoka. Tunamwona Dickson yupo kwa Kimball na Kimball pia anampa masharti ya kuishi kwake, ikiwemo kuwa atakuwa analala chini na yeye pia Kimball ndiye atakuwa analala kitandani. Hasa Dickson akauliza kama inawezekana pia kulala kitandani pia, maana hajawahi kulala chini. Kimball akamtazama vizuri na kumwambia hilo haliwezekani. Tunamwona Kimball na Dickson wanakula. Dickson anaonekana kutoelewa kabisa msosi wanaokula, maana amezoea kula vyakula vya kishua sana. Anamuuliza Kimball, hivi unawezaje kula hii kitu? Kimball anamtazama na kuanza kumchana. Mimi naona kama hiki chakula ni kitamu tu. Tena kama una hela basi nenda kanunue vyakula vizuri tu kwenye supermarket, maana ndio vinaonekana ndio unavyoviweza wewe. Basi inafika siku nyingine tunamuona Kimball anaamka na kugundua kuwa yuko peke yake. Anajiuliza hivi jamaa yuko wapi? Anaamka na kumtafuta, anamkuta yuko nje anacheza draft mtaani hapo. Kimball pia anaenda na kurusha pembeni ule ubao wa kuchezea draft. Kimball alikuwa naona Dickson hana malengo, maana asubuhi hiyo alikuwa anawahi. Anamuona Dickson kuwa hana malengo, maana asubuhi hiyo alikuwa anawahi chuo. Okay, basi tukio kama hilo linajirudia tena. Safari hii tena Kimball anautupa ubao wa draft na kuanza kumfokea Dickson. Yaani wewe kweli hauna malengo, unakaa tu hapa yani mtaani unacheza draft, ufanye mambo ya msingi hapa, hapo ulipo huna hata kitu yani. Kwenu huwezi kwenda, huna hela, huna kazi na bado pia unapoteza muda wa mtaani. Kimball anaondoka na kumwacha Dickson akiwa yupo pale kwenye kilenge cha kucheza draft, huku akionekana yale maneno ya Kimball yalikuwa yamemwingia sana. Basi tunaona Kimball na Dickson wapo wamekaa. Kimball pia anatoa pesa na kumpa Dickson na kumwambia kuwa hizi ni zile pesa zake alizokuwa amemtupia kwa dharau, na kumwambia kwamba pesa zako za siku ile hizo hapo nimekurudishia, sasa unaweza kujipanga ukaenda kuanzisha hata maisha yako. Dickson alishangaa sana, anawezaje kukaa na hizi fedha toka siku ile, inawezekanaje? Ye Dickson alikuwa pia hajawahi kuweka akiba kwenye maisha yake na akagoma kuchukua fedha zile na kuziacha kitandani. Kimball alimtazama Dickson na kumwambia kuwa ana bahati sana kwenye maisha yake. Akajilinganisha na yeye, akaanza kumsimulia historia yake ya maisha yake. Kimball kama walivyo na watu wengine, alipokuwa mdogo alikuwa na maisha mazuri sana ya kifahari wazazi wake, ila alikuwa na maisha ya kifahari na wazazi wake, ila Kwa bahati mbaya baba yake alifariki mapema sana, mama yake pia akafuatia pia, na kwamba kwa miaka mingi sana ilibidi tu ajifunze kujitegemea na kuwa mpambanaji kwenye vitu vingi sana. Kisha akamwambia kuwa yeye mwenyewe anaweza kuishi kwa kuwajibika na kujitegemea katika vitu vingi sana. Basi na yeye Dickson alikuwa anaweza kabisa kuweza kujitegemea, kuishi na kuwajibika. Wanabakia pia wanapiga story nyinginezo na wanafurahi pamoja. Basi wanabakia pia wanapiga story nyinginezo na wafurahi pamoja. Tunaona mfululizo wa video fupi sana zikionyesha sasa Dickson akiwa kabadilika na anaonekana kuwa busy sana na Kimbel maabara wakifanya assignment yao. Pia wanaonekana darasani wakisolve maswali ya kihesabu, mara wakionekana wako wanapoishi na wanajisomea. Siku nyingine tunamuona Dickson kaenda kumwomba baba yake msamaha. Baba yake akamkazia na kumuuliza, unafuata nini pale? Mama yake akajitahidi sana kumwombea kwa mzee ili amsamehe, ila mzee akakazia. Mzee akamwagiza mlinzi kwamba ahakikishe kuwa Dickson anaondoka siku hiyo, na siku nyingine tena akifika hapo kwao ilo geti lisifunguliwe. Kisha mzee akarudi zake ndani na Dickson anaanza kuondoka. Ila nyuma mama yake anamwomba msaada mlinzi, anamwambia kuwa ahakikishe kwamba anapata namba ya Dickson kabla hajaondoka mahala hapo. Basi siku nyingine Dickson anapokea simu toka kwa mama yake, wanazungumza na kupanga kuonana, na wanaonana na kuyazungumza. Wanapiga stori nyingi sana, ila mwishoni mama yake anamwambia Dickson kuwa siku mbili zijazo atakuwa na birthday ya baba yake, na kwamba anataka Dickson awepo siku hiyo, na anataka siku hiyo Dickson awe mpole sana, amwombe msamaha baba yake ili ugomvi wao uweze kuishi siku hiyo hiyo. Basi tunamuona siku ya birthday ya baba yake Dickson inakuwa imeshafika sana, inaonekana yuko na mkewe wakiwa wamepata dina, ila muda wote mamake Dickson alikuwa pia anautumia kumsikilizia mzee umuhimu wa kumsamehe mtoto wao, na mwisho anamwambia kuwa azungumze na mtoto wao na kwamba kijana alikuwa anataka pia kumwomba msamaha tena hata kurudi nyumbani. Nakwambia siku hiyo Dickson alikuwa ameshafika hapo kwenye dina ili aombe msamaha. Kabla mzee hajatoa neno lolote ile pale anawasili, na ajabu anaona wako na kaja na binti mtu mzima hivi, alikuwa kaenda na Kimbel hadi kwa wazazi wake. Walipofika Dickson pia na Kimbel wakapiga magoti, Dickson akawa pia anaomba msamaha. Sasa kwa ugeni uliokuja nao Dickson style waliofikia kuomba msamaha na kupiga goti, mzee akakosa neno la kutoa, ikabidi tu awaambie hebu amkeni na mkae kwenye viti, akawa amewasamehe. Mwishowe Dickson anamtambulisha Kimbel kwa wazazi wake, na wazazi wake pia wanaonekana kumuelewa sana Kimbel na kufurahia na kuzungumza nao. Basi baadaye Dickson na Kimbel wakaaga na kuondoka kurejea walikokuwa wanaishi. Tunamwona siku nyingine tena Kimbel akiwa na yuko darasani anajisomea na rafiki yake. Mara Dickson alifika akiwa na furaha sana na anamwambia kwamba Kimbel kuwa amefaulu na kwamba kuwa amepata sapi yote ile pale, alikuwa amefaulu vizuri sana na safari hii yuko poa. Siku nyingine tunamwona Dickson pia akiongea na Kimbel, anamwambia kuwa anamshukuru sana kwa mema aliyomsaidia na anampa sifa zake kede kede. Anamuita majina mazuri sana na kumwambia kuwa alikuwa anamletea nuru kwenye maisha yake na kwa usmati wake kwa kumuongoza pale alipokuwa hayupo sawa, kwamba anakuwa bora sana kutokana na uwepo wake wa Kimbel kwenye maisha yake. Kimbel alikuwa anacheka sana kwa sifa zote alikuwa anapewa na Dickson. Mwisho tunaona Dickson pia na Kimbel wanaenda kutembelea tena wazazi wa Dickson wote na familia nzima kwa furaha sana, wakawa wanawapiga story nyingi sana, huku mama yake Dickson anaonekana kufurahia sana Kimbel. Kwa ujumla wazazi walikuwa wamekubali binti huyo na kumkaribisha kwa mikono miwili kuingia kwenye familia yao. Wazazi walikuwa wamefurahi sana. Na huu ndio mwisho wa kigongo chetu kwa siku ya leo. Usisahau kushare, kusubscribe, kucomment, kulike kwa movie kali, na wewe ambaye unatufuatilia mambo yanakuwa mazuri sana. Shout out kwako mzee wa vigongo. Mwisho wa siku tuachie comment yako hapo, niambie umejifunza nini kwenye hii movie, alafu mwisho wa siku kama unapendekeza movie gani niruke nayo hapo, acha hapo kwenye comment, kila kitu kitakuwa poa sana. Mimi naitwa Tajiwidi. Till next time, mimi niwakumbushe kitu kimoja katika maisha. Hii ni simulizi ya kweli kabisa ambayo nimejifunza mimi, sijui umejifunza nini. Iko hivi: usimdharau mtu ambaye anakusaidia kwa kile kitu chochote kile pale. Na usiyachukulie poa maisha kwa sababu eti umepata, umefanikiwa, oh, mimi nichukulie tu poa ya maisha, maisha mengine yanaendelea. Kuna maisha badala ya hayo maisha ambayo unayaishi wewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikujalia kidogo ambacho ulichokuwa nacho, pambana nacho, kwa sababu kuna leo na kesho huwezi jua. Kama tulivyoona hapa kwenye hii movie kwamba mwanadada sawa alikuwa hana kitu, lakini jamaa alikuwa na pesa na alimdharau, akamtupia pesa kwa dharau, lakini mwisho wa siku tumeona kwamba mchango wa mwanadada pia ana mchango, na akamtafuta tena kwa mara ya pili na wako pamoja. Noma sana bana. Kwa hiyo usimdharau mtu usiyemjua. Umeelewa? Na katika upambanaji usizani kwamba wewe ndo umefika kuliko wote. Hapana, kuna namna fulani hivi inatakiwa na wewe upambane ili uweze kufika. Na wanakwambia mkifanya kitu kwa ushirikiano hadi Mungu anafungua, au sio? Shout out kwenu. Kwa hiyo msisite kushirikiana na watu kama hivyo ambavyo tumeona jamaa ameshirikiana na mwanadada na ameweza kufanikiwa na amefaulu maisha yake yote. Noma sana. Chill next time. Tajiwidi. Brr.